Asubuhi. Mheshimiwa Naibu Spika, sisi kwetu kwenye majimbo yetu, Mheshimiwa Naibu Spika, ndiko yaliko masoko ya dhahabu. Mimi kwenye soko langu la dhahabu kwenye mji wa Kahama, kutoka benki zilipo ni mita 50, Mheshimiwa Naibu Spika. Sasa najaribu kujiuliza, hivi kweli unaweza kuwa una soko la dhahabu inayochimbwa na wenyeji na ukasema tena hauna dola kwenye mita hizo hizo? Mheshimiwa Naibu Spika, inatupa wakati mgumu sana wa kufikiri, Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, hata Mtemi Mirambo wakati Waarabu wanakwenda kuchukua pembe, wakija na pembe 10 alikuwa anachukua 2. Wakitoka huku na bunduki anachukua bunduki 2 na yeye baadaye anabadilishana. Sasa wewe unachukua dhahabu unaichaji shilingi, Mirambo alikuwa anachukua pembe, anachukua pembe 10. Kwani usikate hata kipande cha dhahabu ukapata dola? Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli tulie kabisa kwamba hatuna dola. Soko la Geita, Mheshimiwa Spika, linaongoza leo kwa dhahabu, lakini dhahabu, Mheshimiwa Naibu Spika, ni dhahabu, ni dola. Kuna tofauti gani wewe unanunua ndege inafuata watalii China, inawaleta mpaka Ngorongoro, wanakuja unawatengenezea na chakula, ndio wanakupa dola, lakini unakataa dola inayochimbwa kama mihogo kuja nyumbani kwako unakataa. Nafikiri Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Waziri alifikirie kwa mapana sana, manake kwa muda tunao delay inaweza ikatuweka kwenye matatizo makubwa, manake watu wanapata riba wakati wanasubiri dola. Pale kwangu Kahama mimi mwenyewe nimetafuta dola 1000 nimeshindwa kupata, lakini opposite yake kuna tani za dhahabu. Mheshimiwa Naibu Spika, tuombe tu wenzetu wa Wizara ya Fedha waondoe huo uoga. Wanaogopa nini? Huwezi kuwa na dhahabu ukasema huna dola, haiwezekani. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kweli ni kitu ambacho kinatuhuzunisha sana.